Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce.
Eyawa.
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Leo nataka kusema hivi. Sisi kama Wajaluo, sisi kama wanabunge la mwananchi ya Jacaranda, hii ndio bunge kubwa Kenya mzima, na wanasiasa wametutupa kwa hii bunge yetu. Mtu anataka kumpigia siasa, hajui unalala wapi, ukishikwa hataki kuangalia, unamaliza na mwili yako, hajui unakula nini.
Unakula nini? Yes.
Wewe ni kupigia tu simu, endo niongelee, hajui ukitoka hapo utaenda kula nini.
Unakula mawe.
Mimi nataka kuambia wanasiasa, sisi kama watu wa Luo Nyanza, mwanasiasa mwenye anaweza simama na Wakenya ni mtu mmoja,
Yes, doctor.
Dr. Raymond Omollo.
PS mwenyewe.
Huyo ndio mtu ambaye hata saa hii statistics inasema kwa ma PS wote, yeye ndiye ana lead kwa kazi, yeye ndiye anafanya kazi mzuri.
Yeye ndio anachapa kazi. Kabisa. Kabisa.
Hao wengine wanafuata tu upepo, ati nitapigiwa nikiwa na ODM suit.
Upepo.
Raundi tuko na nyinyi macho, na nyinyi viongozi wa Wajaluo, ati mtu mmoja akiinuka hivi muone tu ameanza kusaidia watu, mnaanza kufinya chini.
Yes. Mnafinya chini. Raymond.
Raymond Omollo raundi muachane nayo.
Naita finywa.
Raymond Omollo raundi muachane nayo. Raymond Omollo ni mtu ambaye saa hii rekodi yake ni mzuri.
Raikwa Raila. Safi.
Nimefuatilia huyo mtu ndiye anasimama hata na wanasiasa.
Yes.
Ukiangalia bunge ya Jeevanjee anasimama na watu.
Yeye.
Ukiangalia bunge ya Jacaranda anasimama na watu.
Bunge ya
Ukiangalia Kenya mzima anasimama na watu.
Raymond Power.
Kwa hivyo Raymond Omollo ndio mtu ambaye anaweza simama na watu.
Power. Yes.
Na mimi nataka kuambia Raymond Omollo, kwa hizi bunge la mwananchi Kenya mzima, Jeevanjee, Jacaranda, AA, kuna wanabunge tofauti tofauti.
Yes.
Kuna watu ambaye wamesoma kwa hizi bunge, kuna watu ambaye hawajasoma, kuna watu wenye wako katikati kama mimi.
Kabisa. Yes. Yes.
Raundi hii tumesikia February next year wanafanya recruitment ya polisi.
Tunakuomba Raymond.
Atuchukue.
Tunakuomba mheshimiwa wetu,
Raymond.
Chukue.
hii opportunity hatujawahi pata, round hii tumepata.
Yes, kijana msafi. Yes.
Tumia hiyo opportunity vizuri. Hata sisi pia machozi ndio tulikuwa tunalia, utupanguzie machozi.
Ipanguswe kabisa Raymond.
Utembee kwa kila bunge, utupee hata opportunity ya watu, hata kama ni wawili wawili kila bunge, uandike polisi.
Kabisa. Yes. Yes.
Hapa kwa bunge kuna mtu ambaye amesoma, kuna watu ambaye pia wako katikati, kuna watu hawajasoma.
Wengi.
Kwa hivyo si lazima tupee kazi sisi wote, lakini unaweza chagua hata watu wawili wenye wameenda shule uandike polisi.
Eyawa. Yes. Yes.
Hata sisi tutakuwa tumefurahia, tuone ya kwamba sisi pia wanasiasa wanaturecognize.
Yes.
Kwa hivyo mimi naambia Raymond Omollo, kulingana na roho yako vile nakujua wewe, najua utasimama na sisi.
Wuod Kanyipir, daktari, mchapakazi, wewe ndio Mjaluo kwanza, anatumia akili kwa serikali,
Kitu ya pili, saa hizi, saa hii unaona, saa hii wakati wa Christmas imefika,
hakuna kama wewe.
Atupeko.
hakuna hata mwanasiasa
Amara
Amekuja.
amepiga simu akauliza wale wajinga wenye wanaongea siasa Jacaranda watakula Christmas aje?
wanajua wakati wa maandamano.
Wakati wa maandamano mnatumiwa gari 7
Atulete.
Yes,
na pesa na mawe gunia 7.
Hiyo ni ukweli.
Mimi nataka kuambia Raymond Omollo, simama na bunge la mwananchi Kenya mzima venye unafanya.
ndio kiongozi wetu, mchapakazi, daktari, PS Raymond
Sisi pia tuko na mdomo, sisi pia tunajua kula Christmas.
Ni ukweli.
Simama na sisi under my docket.
Omollo, ndio hiyo Raymond.
Mimi ni bunge prime minister na si Jacaranda peke yake.
Ni ukweli.
Dunia mzima.
Simama na hao wanabunge pia waende washerekee wakati wa Christmas.
Yes. Raymond power, Raymond power, Raymond power.
Raymond power!
Power!
Raymond power!
Power!
Raymond power!
Power!
Raymond Tialala!
Tialala!
Raymond Tialala!
Tialala!
Sisi watu wa bunge la mwananchi Jacaranda tumedeclare war.
Yes. Yes.
Tumesema hivi in Luo Nyanza, tukiona mtu ambaye atakuwa anacheza na mtoto wetu Raymond Omollo, huyo mtu tunamalizana naye kwa mchanga, kwa sababu Raymond Omollo tumeona watu ambaye amesaidia, tumeona watu ambaye Raymond Omollo amesaidia, tumeona watu Jeevanjee.
Mtoto wetu tunakanyaga, ndiyo mtoto wetu. Yes. Yes. Yes.
Kuna kijana alikuwa mgonjwa akapelekwa hospitali, Bili ilikuwa 1 million. Kijana akaenda akakwama OC.
Yes.
Raymond Omollo ametoa hiyo 1 million akatoa kijana OC.
Power.
Akamsimamia vile anaweza kula.
Yes.
Raymond Omollo power.
Power.
Tunataka roho kama ya Raymond Omollo in Luo Nyanza.
Tunataka Wajaluo kama Raymond.
Nyanza province kama tungepata viongozi 5 kama Raymond Omollo, sahii Nyanza ingekuwa mbele.
Tungekuwa mbele. Yes.
Lakini juu wenye tunapata ni mtu ambaye anaangalia niko na Raila, hiyo nitapewa free ticket.
Tapeli, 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 tapeli tu. Yes.
Naambia wanasiasa wa Luo Nyanza, muachane na Raymond Omollo round hii.
Badilikeni tabia yenu. Ndio baba yetu.
Si ati mkiona mwanasiasa mwenye anainuka mna slap anaingia chini.
Hatutakubali.
Raymond Omollo kuna roho ya kusaidia wananchi.
Yes.
Na mimi nataka kuambia Raymond Omollo,
Usigope, usiogope.
saidia wanabunge.
Saidia wajane.
Wanabunge wanaumia.
Saidia vijana.
Kijana akijaribu tu kuinuka anafinywa.
Anafinywa. Raundi tunafinywa.
Calvin Okoth Gaucho akijaribu kuinuka anafinywa chini.
Anafinywa. ODM imetumia Gaucho vibaya muda mrefu.
Ati wewe hujasoma.
Wewe ndio umesaidia Gaucho.
Wakati wa maandamano Gaucho toka.
Yes.
Wakati wa maendeleo Gaucho anafinywa chini.
Hawaoni. Gaucho kuna kesi, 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 kesi. Kama si wewe kesi yake ingeisha.
Kesi anawekewa kesi yenye hata jui. Ati Gaucho ameandikiwa ati amerepu wa mama 100,000.
Ati kwani ako na nguvu gani?
Kwani yeye ni punda?
Hiyo ni uongo ya ODM.
Kwani yeye ni punda? Raymond Omollo, simama na Calvin Okoth Gaucho.
Ndio.
Hizo kesi zenye amewekewa juu wameona Raila anapanda ndege na Gaucho na Kasmuel, wanamwekea kesi zenye ziko ati Gaucho amerebwa mama 100,000.
Itolewe yote.
Kwani Gaucho ni punda?
Ni wamama lakini
Raymond Omollo, mimi nakuomba kama kiongozi yetu, sisi pia tunataka kukutana na wewe
unakataa hiyo.
Yes.
tuongee, tukuambie zile shida ambayo tunapitia Jacaranda, na sisi tunakuambia wakati wa nini February wakifanya recruitment, hata sisi hatuna kazi, tunashinda hapa Jacaranda tukiongeleza microphone juu hatuna kazi.
Daktari mwenyewe. Tafadhali. Baadaye turushe mawe, wacha turushe risasi.
Badala ya kurusha mawe raundi, na sisi pia tupewe nafasi, sisi pia tuende tukabiliane na Alshababu wenye wanakuja kuvamia Kenya.
Turushe risasi. Yes. Yes. Makofi, makofi, makofi.
Ni ukweli.
Na
Ni ukweli.
juu ninajua utafanya hivyo Raymond Omollo, mimi nakushukuru through Calvin Okoth Gaucho, kitu ambayo unafanyia Wakenya na wanasiasa wenye wamefinywa chini, zidi kutusaidia, Mungu atakubariki.
Yes.
Asante sana.